Tangu maandamano yasitishwe na Rais William Ruto kusema atafanya mazungumzo na upinzani, wadau mbalimbali wamejitokeza kueleza matakwa yao pamoja na hofu zao.
Categorically support reconciliatory statements.
Wadau wengi wamepinga mazungumzo ya kupitia bunge pekee, kwani wanahofia kuwa mengi ya taifa huenda yasishughulikiwe. Muungano wa amani wa wanajeshi waliostaafu ukiongozwa na mwenyekiti Robert Mbukua amesema vikosi vya mazungumzo vya serikali na Azimio ni vya wanasiasa pekee na hiyo haifai.
We suggest a multi-sectoral approach as Kenya belongs to all of us, especially considering that the issues raised by the opposition go beyond politics.
Muungano huo pia umepinga vikali serikali kufanya handisheki na upinzani kwa kuhofia kuhujumiwa kwa demokrasia ya nchi.
We are not for handshake, as history both in Kenya and elsewhere clearly shows that this route ends up undermining democracy and the spirit of constitution.
Wakati huo huo, maafisa wa polisi ambao watakaojipata pabaya wakati wa maandamano wameomba kutumia maarifa iwapo maagizo waliopewa ni kinyume na sheria.
If a policeman gets an order that he knows is unlawful, he is supposed to obey his brain to know that this is an illegal order.
Kadhalika, wameeleza kuwa kamanda wa polisi wa eneo la tukio la ukatili wa polisi ataandamwa yeye binafsi na mkono wa sheria.
It is your command, and you as an individual will be held responsible.
Wakati maandalizi ya mazungumzo ya serikali ya Kenya Kwanza na muungano wa Azimio yanapoandaliwa kupitia bunge, wakereketo wa kisiasa wa pande zote mbili wameonywa dhidi ya kutoa cheche za maneno ambazo huenda zikafifisha matumaini ya kupatikana kwa mwafaka.
Most likely to jeopardize the spirit of negotiations with ultimate risk of driving the country into serious political and security crisis.
Mariam Jahid, K24, Nairobi.